Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Godbless Lema alitangaza rasmi kumuunga mkono mgombea uwenyekiti taifa wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kumuomba mwenyekiti anayemaliza muda wake Freeman Mbowe apumzike, aachie damu changa katika uongozi. Godbless Lema aliendelea kwa kusema endapo watakutana katika sanduku la kura, basi Lissu atakwenda kumgaragaza Freeman Mbowe mchana kweupe. Lema ametoa tuhuma nzito kwa mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kwa kusema kuwa huenda Freeman Mbowe anahusika na usaliti mkubwa uliofanywa na wakina mama 19 waliokisaliti chama hicho na kwenda kuapishwa bungeni kuwa wabunge wa viti maalumu bila ridhaa ya chama chao. Godbless Lema ameenda mbali zaidi kwa kusema kuna viongozi wakuu katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, miongoni mwa wabunge hao wa viti maalum 19 ni wake wa viongozi hao. Unawezaje kwenye meza kuu mwenyekiti unakaa na manaibu katibu wakuu wawili ambao wake zao ni sehemu ya wabunge 19 waliopo bungeni, halafu Msigwa akawa hatari? Mimi niliongea Mtwara kuwa wanapaswa kujiuzulu, msitupe ugumu wa maisha. Haiwezekani wawe wanaandaa nyaraka za ushahidi za kwenda mahakamani dhidi ya wake zao. Inawezekanaje mbunge Msigwa ambaye mmekorofishana pengine kwa maneno ambayo hayana maana mnashindwa kupatana, halafu Halima Mdee ambaye walikipeleka chama mahakamani wanakuwa kwenye pati yako ya kufunga mwaka? Aliyeongea hayo Godbless Lema kwa kumtuhumu kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe inawezekana anahusika katika usaliti mkubwa uliofanywa na wabunge 19 wa viti maalumu ambao walikwenda bungeni kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalumu bila ridhaa ya chama chao.